Karibu ndugu mtazamaji wa BHN VEO TV, habari zilizokuletea siku ya leo ni pamoja na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amezindua chama cha wataalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano katika sekta ya afya TAHIA. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema wanaangalia namna wanavyoweza kutengeneza mfumo mmoja wa kidijitali wa afya ambao utaunganisha kuanzia hospitali ya taifa hadi ngazi ya zahanati. Dr. Mollel ameyasema haya Agosti 2, 2023 jijini Dar es Salaam wakati akizindua chama cha wataalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano katika sekta ya afya TAHIA. Vilevile amesisitiza kuwepo kwa mfumo huo utasaidia kufanya ufuatiliaji wa vitu vinavyohusiana na afya pamoja na kupata taarifa sahihi ili uamuzi uweze kufanyika. Kwa mfano, mtu anaweza kwenda hospitali ya mkoa akapata CT scanner, baada ya siku chache akaenda hospitali nyingine ya kanda au taifa na kurudia tena kupiga bila sababu ya kitiba ni upotevu wa fedha na muda. Dr. Mollel ambaye kitaalamu ni daktari wa binadamu amesema wizara kama ya maji nao ni wadau muhimu katika hilo ili kuhakikisha matunda yanayohitajika yanapatikana. Vilevile Dr. Mollel amesema kuhusu umuhimu wa taasisi za kifedha kuunganishwa katika mfumo utasaidia kujua matumizi yanayofanyika, tiba gani imefanyika na wakati mwingine itakuwa rahisi kufahamu watu wangapi wametibiwa kwa mwezi au kwa mwaka. Hata hivyo amesisitiza kufanikisha suala hilo la ushirikiano baina ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari ni muhimu ambapo alieleza kwamba wataangalia namna ya kukutana ili kuhakikisha kuwa kinachofanyika kina maana kubwa. Vilevile Rais wa TAHIA Sosthenes Bugume amesema kutakuwa na mfumo unaohusiana na asasi nyeti zinazoshiriki katika utoaji wa huduma za afya kwa jamii. Rais wa TAHIA amesema sehemu ya malengo makuu ya TAHIA ni kupitia maendeleo ya utekelezaji wa mkakati wa afya wa kidijitali wa Tanzania 2019 hadi 2024 na mipango ya uwekezaji kwenye afya ya kidijitali na mabadiliko ya kidijitali katika utoaji wa huduma ya afya ya msingi. Mkurugenzi wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Eliki Kitala amesema licha ya uwepo wa wadau mbalimbali wanaojishughulisha na masuala ya afya lakini sekta ya afya ni moja. Hata hivyo Kitali amesema kila mmoja anaweza kushughulikia suala la afya kwenye maeneo mbalimbali lakini yote ni kuwezesha jamii kuwa katika mazingira salama, hivyo kuwaomba kuendelea kushirikiana kwenye kubuni, kuanzisha na kutekeleza masuala ya afya kwa manufaa ya jamii na taifa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa, BHN VEO TV.